By the way, watu wamemfahamu kwa kuimba Singeli. Tupo naye hapa kwenye Bongo Plus, lakini pia kuna vitu vingi tutazungumza. Nafahamu pia katikati ya wiki hapa kuna mambo mengi sana ambayo yametokea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia confirm ya majibu ya Rush Talent hatujapata, so nao tutayapata kupitia hapa Bongo Plus TV. Na kwa waje mkubwa makaa, naona ubaridi shingoni,
Kama kawaida. Wanyama. Baridi mwingi ya.
shingapi kama imekaa hapo mzee wangu?
Hapa bwana hii. Hizi kaniletea tajiri yangu hizi meneja Badroso ya.
Pendeza sana.
Alienda nje, waliingia na moto Marekani, kwa hiyo rudi nazo. Msanii wangu chukua baridi. Leo sijajua dola ngapi.
Bwana Rush Talent umekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao pia sana sana challenge zako zinachezwa sana TikTok.
Yeah.
Of course kila mtu akipita kwenye mitandao ya TikTok wanakutana na challenge mbalimbali, ngoma mbalimbali, inaweza isiwe so ngoma kamili, ila una vionjo vingi sana TikTok. Hata mi siku ya jana niliweza kufuatilia akaunti yako, ni mtu wa kufanya freestyle sana katika mziki wa Singeli. Hii kwako tunaizungumzia kama talent, kama jina lako, au ni namna tu ambavyo ukikaa ghetto ukiandika unafanya freestyle za Singeli kama vile inakuwaje?
Huwezi kuwa msanii kama huwezi kuwa na freestyle kichwani. Kwa sisi mziki wetu wa Singeli, huwezi ukakamilika ukawa msanii kama una freestyle kichwani. Na huwezi kubuni kitu cha hapo hapo. Sababu mimi msanii nilokamilika ujue. Kwa vile msanii nilokamilika lazima uwe na kila kitu kichwani, uwe na nyimbo kamili, uwe na freestyle kichwani.
Pengine labda watu wanahisi labda zile freestyle labda ni ngoma ambazo umeziandika pembeni unatoa vionjo vionjo baadhi ili watu wajue kwamba kuna ngoma ambazo zinakuja za Rush Talent, au ni papo kwa papo tu mtu anakaa unazifanya na watu wanajua huu ni uwezo binafsi.
Kuna za papo kwa papo na kuna nyingine zimeandikwa. Ila nyingine nashindwaga kutoa sababu kitu unakuta kitu unafanya afu msanii mkubwa anakidaka hapo hapo. Anapita nacho. Kwa hiyo ukifanya unaonekana wewe mwizi umeiba.
Na kwenye upande wa TikTok mapokezi labda yakoje baada ya kuwa unafanya challenge na watu wakaanza kukubali? Na mimi nafahamu pia ukiwa unafanya kitu kizuri DM zinajaa, lakini pia washikaji marafiki wapya wanakuja. Upande wako wa TikTok nikiwa na maana ndo mtandao ambao pia unakaaga sana kule.
Yeah.
Mapokezi yakoje kwenye namna ambavyo unazifanya hizi freestyle za Singeli na miziki mingine?
Nashukuru Mungu kwa TikTok alhamdulillah. Na mafans kibao. So hata ile jambo lilipotokea watu wengi wamenitafuta, si unajua? Mtu fulani nimekuta kafanya kitu chako, mtu fulani kafanya kitu chako. Ila wengi sana kutafuta na wanafiki, unajua unakuta mtu asapoti kitu chako tena mtu anajua kwamba hichi kitu cha mtu fulani naye anakisapoti. Anajua mtu kwamba kaiba ila anakisapoti.
Okay, hapo hapo ukizungumzia swala zima la kuiba, nikiwa na maana kwamba hivi karibuni pia kuna stories zilikuwa zinaendelea, kwa sababu umezungumzia pia ni fresh tukiwa tukilizungumzia. Kuna story ambazo zilikuwa zinaendelea, kuna new joint ya ngoma ya msanii ya D Voice iliyoimba na mzee wa Bwax au sio bana, inaitwa Ganda, lakini pia watu wakawa wanazifananisha na ngoma zako ambazo zilikuwa za nyuma zimepita. Mwanzo idea unavyoanza na namna ya flow, beat, mchangamfu, kuna kitu labda kama kime miss pale kwamba mbona kama kuna mmoja kamwibia mwenzake. Tuliweke sawa kwako, kwa namna ngoma ulivyoiona, unahisi wao ndio wamekuibia au wewe ndio umewaibia?
Wewe wa kwanza clip ukisikia clip ya nani?
Mimi kwanza alisikia kwako.
Basi haina shida, ushamjua mkweli nani na wa kwanza ni nani.
Na kwenye kuiba hapo inakuwaje sasa, yani wao ndo waanze, ikiwa na maana kwamba
Wao ndo wezi.
vipi yani?
Wao ndo wezi.
Kipindi ulivyokuwa unachora mistari yako ilikuwepo au ulikuwa na mtu wa karibu ambaye kwenye ile ngoma ambayo imefanyika D Voice pamoja na Bwax akavujisha tango pori?
Nyimbo ishatoka, nyimbo ilitoka muda sasa hivi karibuni mwezi wa 3, sijui mwezi wa 4. Nyimbo imetoka muda. Yaani nyimbo imetoka muda na sasa hivi YouTube inafanya vizuri na juzi tumeachia video na Gigy Money.
Maongezi, pengine maongezi labda ilikuwa yapo mpaka wakatumia, au kuna maongezi ambayo ilitokea chini chini kwenye management yako ulikuwa ufahamu mpaka kionjo au nikiwa na maana beat the same beat na melody saa ya ngoma yako ikafanyiwa marudio. Kuna maongezi yote ambayo ilifanyika ulikuwa ufahamu mpaka ngoma ukajikutia umeiona ngoma tu inafanana ya kwangu?
Hakuna maongezi yote yalofanyika. Hakunitafuta mimi wala kumtafuta Bedros wala kumtafuta Kandolo, hakuna, yani hakuna hajatafuta mtu yoyote. Yani wao wamefanya vile kutoka nao ni wakubwa na namba, wanajua kwamba sisi hata sisi tukifanya dogo anaweza kutufanya. Kwa hiyo wamechukulia ukubwa wao kama ndo fimbo, si unajua kuchapia.
Au sio kweli, sio wengine tunajitafuta. Sio wengine tunaumiza kichwa, sio wengine underground tupo chini tunaumiza vichwa. Tupate kitu kizuri tuende nacho mjini. Mimi kila ninachoanzisha watu wanaiba, piga makofi, asipiga pididi kampitia watu wamepita nayo. Hadi siimbe tena mimi kwenye show, sasa nikaenda basi imbeni nyie.
Kwa uimbi sasa.
Imbeni nyie.
Maana anafanya kazi kubwa watu wanapita nazo.
Mimi natoa nyimbo kibao watu wanaiba. So unaona?
Noma sana.
Wana wasanii vipi mmeshindwa ubunifu, mmekosa ubunifu au kisa mimi sijulikani au ya naona kama kuna ushamba tu yani, si unajua? Ya naona shamba.
Kwa mara kwanza ulivyoiona bana, pengine kuna namna uliwasiliana nao kuliweka sawa, bwana vipi mabraza, mbona mnachukua idea zangu alafu hatuongei? Ushe kutokea labda kuwacheki na kuwasiliana kuliweka sawa?
Siwezi nikatafuta mimi. Sababu mimi nachukulia kama mashabiki zangu ujue.
Hajakufili popote.
Nimecheka. Ya, mimi nimecheka naona kama mashabiki.
Yaani umeibiwa ngoma na unacheka.
Naona kama mashabiki japo imeniuma naona kumbe mablaza mashabiki zangu, si unajua? Ya, ila kuniuma imeniuma, sio kidogo sana. Sababu inawezekana unaniharibia mimi ugali. Sababu kama unaniharibia ugali unakuwa unaita mambo ya kishamba, na ushafika. Wewe ukifanya chochote kinaenda. Wewe unaniharibia mimi ugali. Alafu mimi najitafuta, alafu ndo hapo hapo anasema tuna support madogo na support na nididimiza mshamba. Ah.
Kwa hiyo ukiwa na maana kwamba kuna ngoma nyingi sana ambazo zimepita, umesema pia washikaji wa pembeni walizikuwa wanazitumia ngoma kadhaa ambazo umezitaja. Pengine hichi kitu ulichokiona kama ulivyoona kwamba mbona kama kuna mwendelezo wa kila anachofanya washikaji wanakichukua. Kuna njia yoyote ambayo unasema bwana inabidi nitumie watu wasione sasa ngoma wanazozifanya wasichukue?
Mimi msanii siwezi, sijui nikwambiaje, mimi natakiwa akaunti zangu muda wote ziwe viral. Sio kwamba mashabiki wamemisi, ujue mimi nisipoposti kitu napoteza watu. Yeah. Kwa hiyo nataka nitafute content mpya, naumiza kichwa natafuta content mpya ni post, ila bado watu wanapita nazo.
Mpaka content
Yaani content watu wanapita nazo.
ni swala gumu.
Ah, swala gumu sana.
Kwa hiyo sasa final labda kitu gani ambacho pengine situation kama hizi zinazokutokea, kuna kitu gani umejifunza kwa mwendelezo wa washikaji kukuibia ngoma, lakini pia unachofanya watu wanapita na idea zako, kipi ambacho kinakuja kichwani ukiona idea zako nyingi nyingi zinatumika? Maana so D Voice tu pia ulishai kuzungumzia hata machali zako ambao umewainua pia kina Dogo Paten na wasanii wengine wa Singeli ambao hawajulikani. Kitu gani ambacho umejifunza pengine vitu vinavyoendelea kwenye industry yako?
Nilichogundua kwamba kwenye new generation ukiwatoa kongwe kina Bwax naye ni mkongwe. Ila ukatoa kongwe kina Msagasumu, Manifongo, Sholo Mwamba, Meja Kunta, sijui nani kwenye new generation hii. Hakuna msanii wa Singeli anaweza mimi kwa kuandika, hakuna msanii wa Singeli anaweza mimi kwa kuandika kitu cha content. Hakuna msanii wa Singeli yote ambaye anachipukia upcoming anaweza mimi kwa performance, hakuna.
Na hicho umekigundua baada ya watu kukuibiaibia ngoma?
Ya, sasa mimi nafanya kitu mimi sinaona hata akiniibia hata kwenye show zao. Show yako anaondoka kama show yangu. Ya.
Ya, noma sana. Kwa hiyo ili tuliweke sawa kwamba kwa sasa hivi hawa washikaji zote wa Singeli sijui wapi, hamna ambaye anaweza kumtoa kwenye kiti chake Rush Talent kwenye swala zima la kuandika. Kuna watu wanakusikiliza wabadi sana. Kuna jamaa mmoja anaitwa Magolide naye anakuja sana yule.
Magolide mkali, naye mkali, ya. Magolide mkali.
Na kuna naye sana una bang naye sana, ni washikaji ambao wanakuja pia.
Ya, Magolide ni brother, anashauri vitu vingi sana. Brother, hata issue ilivyotokea, yeye ndio wa kwanza kuniambia mdogo wangu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi usilale. Unajua? Ya, ni brother ambaye ananisupport sana.
Okay, tumalizie pia, pengine una chochote cha kuwaambia mashabiki zako wa Singeli kwa kipindi ambacho pia unapitia mitikasi, changamoto za watu kukuibia pia ngoma zako, lakini pia project haziwezi zikafa.
Ah.
Mwanzo ndo ndogia unapewa kuondokea pia.
Ya.
Chochote cha kuambia kama kuna lolote linaweza likatokea also bana say kwenye platform zako, lakini pia chochote pia kama kuna collaboration katika mziki wako.
Na collaboration kubwa sana. Kubwa sana. Yaani swala la muda tu kulipua bomu bu. Alafu walofanya wabeba nyimbo wataona aibu wao. Ya.
Mambo yanalipuka.
Yeah. Mambo yanalipuka ataona aibu wao.
Hapo hapo pia hii ngoma yako na uliimba na Gigy Money hivi ulitumia njia gani? Yani ukaribu, yani ulitengeneza ukaribu gani mpaka ukafanya ngoma na Gigy Money? Maana wengi wanafahamu Gigy Money sio mtu Wasingeli sana, lakini pia ni mtu kwa watu ambao wanamfahamu Gigy Money, ukikaa naye karibu ni mtu ambaye dakika sifuri ikabadilika, dakika sifuri yuko hivi. Wewe ukaribu gani ambao uliutumia mpaka mkaendana na mkafanya mechi na ngoma mkatoa?
Hasa mimi nikwambia tukio alifanya Gigi wewe, huwezi amini. Gigi ni mtu ambaye kila kitu ya nyimbo ka support yeye, kwanza nauli, kula, kunywa, kila kitu ka support yeye.
Acha mambo yako.
Na Gigi sio mtu ambaye mnavyodhani, Gigi yupo tofauti sana. Gigi ana upendo, Gigi ana huruma. Ila Gigi hapendi unafiki. Yaani unaweza kuwa mnafiki anguchana mbele za watu. Yaani ndo kama nilivyokuwa mimi. Yaani ukiwa mnafiki mimi nakuchana mbele za watu. Sijui nini nakuchana mradi ubadilike.
Hamna cha dawa, mnafiki ni mnafiki, lazima uchane.
Ah, mnafiki ni mnafiki. So Gigi hapendi unafiki hata kidogo.
Bwana Big your time mwana.
Asante sana bro.